At-taqwa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi ala nurin min Allah, kwa kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuyaacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ala nurin min Allah, kwa nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wacha Mungu kwamba atawalipa malipo yaliyokuwa makubwa, na kwamba wacha Mungu watakuwa ni wenye kufaulu. Qala Allahu azza wa jal, anasema Allah azza wa jal, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa ni wenye kufaulu. Lakini pia yule ambaye atakuwa ni mwenye kuvaa nguo ya ucha Mungu, basi atambue nguo yake ni nguo ya kheri. Qala Allahu azza wa jal, anasema Allah azza wa jal, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu ndiyo nguo ya kheri. Mtu anapokuwa amevaa nguo ya ucha Mungu, basi mtu huyo anakuwa amevaa nguo ya uhakika, amejistiri kiuhakika. Lakini kinyume chake, atakapokuwa amevaa nguo na akawa hana sifa ya ucha Mungu, basi mtu huyu atakuwa hajavaa. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya, pale mja atakapokuwa hajavaa nguo ya ucha Mungu, basi atabadilika kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa. Maashara almuslimin, hakika maulama aimmatul huda, wanachuoni wa uongofu, wanachuoni wa dini hii, wanabainisha na kuwabainishia watu dini hii na kuwatahadharisha yale mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya katika dini. Falulama qamu bima qama bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam war-rusul, maulama wameyasimamisha yale ambayo ameyasimamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume alayhi salatu wassalam, fi nushi al-umma, katika kunasihi umma, wa ibsarihim ila ma fihi alkhair walwusulu ila sirati almustaqim, na kuwaonyesha kila jambo ambalo ndani ya jambo hilo kuna khairi, lakini pia jambo hilo linaweza kuwaelekeza katika njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamesimama wanachuoni wetu wakayafanya hayo, wakabainisha khairi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaiweka wazi, na wakaibainisha shari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhadharisha shari hiyo, na wakaiweka wazi. Hawa maulama, na khasatan maulama wa asada Shafi'iyya, maulama wa madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo ni madhhab ambayo tunaenda nayo katika Afrika Mashariki katika masala mazima ya furu', katika masala ya fiqh, lakini bila kuacha wale maulama ambao tunaenda nao katika mambo ya kiitikadi, hata kama tumetofautiana nao katika mambo ya kifiqhi, kama maulama wa madhhab ya Imamu Abi Hanifa, madhhab ya Imamu Malik rahimahullah, madhhab ya Ahmad ibn Hanbal. Hawa wote tuko pamoja katika itikadi moja, hata kama tunatofautiana katika baadhi ya mambo katika fiqhi, lakini madhehebu yetu ni mamoja ambayo ni madhehebu yanayotuunganisha na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa radiyallahu ani sahabati ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba umma huu, umma wa Kiislamu, sataftariqu ala 73 firqa, kwamba utatofautiana kwa makundi 73, kulluha fi nnarin illa wahidatan, isipokuwa makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Umma wa Kiislamu ambao ni ummatul ijaba, umma uliomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, utatofautiana katika makundi 73, na hayo makundi yote yataingia motoni isipokuwa ni kundi moja ambalo halitoingia motoni. Masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, qalu ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah, wamahi, ni kundi gani ambalo litaokoka na moto? Ma hiya alfirqatu najia, ni kundi gani ambalo litaokoka na moto? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya aljamaa, wa fi riwaya hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Kundi ambalo litaokoka na moto ni kundi ambalo linaitwa jamaa, ni kundi ambalo linashikamana na yale ambayo nashikamana nao mimi na masahaba zangu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameshikamana na msimamo wa Mtume, akashikamana na msimamo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyu atakuwa katika firqatun najia, atakuwa katika kikundi ambacho kinaokoka na moto. Ashikamane na Qur'an, ashikamane na hadithi za Mtume, ashikamane na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa umeshikamana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wao wataweza kukufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mtume hukumuona, wao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe hukusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao wamesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yaqrauna minan nabiy sallallahu alaihi wasallama 10 ayatin wa yataallamunaha, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanazisoma aya 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanazijua. Fakanu yarifuna maaniha, walikuwa wakizifahamu maana zake. Wakishafahamu maana zake, wayamaluna biha, na wanakuwa wanazifanyia kazi zile aya ambazo wamezisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakishazijua na kuzifanyia kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomesha aya 10 nyingine, na mara nyingine aya inateremka au hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaja aya au anahitaja hadithi, maswahaba wanakuwa hawaielewi maana yake, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, wanasema ya Rasulullah, nini maana ya kadha na kadha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza maana ya yale ambayo yameteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipoteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama na wanamsalimia na kumwombea na kumtakia amani. Allah anampa amani Mtume na malaika wanamuombea amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba wakajua namna ya kumsalimia Mtume na kumwombea amani, lakini hawakujua namna ya kumswalia. Faqalu ya Rasulallah, alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tunafahamu namna ya kukusalimia, tunafahamu namna ya kuombea amani, tunakusalimia tunasema assalamu alayka ya Rasulallah, tunakusalimia ya Rasulallah, lakini nini namna ya kuweza kukuswalia ya Rasulallah? Kaifa nusalli alayka, vipi tuweze kukuswalia? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawafundisha as-salatu al-ibrahimiyya, akawafundisha namna ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawafundisha namna ya kumswalia, akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mpaka mwisho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wassalamu kama alimtum, ama salamu ni kama vile mnavyojua. Kwa hiyo unapokuwa umeshikamana na msimamo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukashikamana na Qur'an, ukashikamana na hadithi, ukashikamana na maelekezo ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe utakuwa katika firqatun najia. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia katika Qur'ani kwa sifa nyingi, akawaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, walladhina ittabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata kwa wema. Watu hao ambao wamewafuata kwa wema, muhajirina na ansar, ambao muhajirina ni masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ansari ni masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kuwafuata kwa wema kwa kila zama, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamewaridhia. Allah kawaridhia masahaba na kawaridhia wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Utakapokuwa umewafuata masahaba kwa wema, elewa umeridhiwa na Allah. Hili linatupa dharura ya kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuwaheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wako hali ya juu katika kumfanyia ihtiramu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika vita ya Uhud inatokea kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama anataka kuuawa Mtume kutokana na vitimbi vya washirikina, masahaba wanamuweka katikati Mtume sallallahu alayhi wasallama, mara mishale inaruka kutoka kwa washirikina inakita kwenye migongo ya masahaba. Masahaba wanamuokoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wafe wote, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakie. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko waumini katika nafsi zao. Nafsi yako ife iondoke, lakini nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibakie. Hili jambo amelifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabashiria pepo, anasema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Anawataja masahaba mbalimbali na wengine anawataja kwa vikundi. Ahlu Badri fil janna, watu wa Badri peponi, watu ambao watu wa Bai'atur Ridwan, watu ambao walikuwa na Mtume kwenye sulhu Hudaybiyah fil janna, wote wataingia peponi. Mtume akawa anawasifia hivyo masahaba wake kwa sababu ya kazi kubwa ambayo waliifanya. Sasa hawa masahaba ambao wanatuunganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwezi kumfikia Mtume mpaka tupite kwa masahaba. Hawa masahaba ambao wanatufikisha kwa Mtume ni lazima, kwa sababu wao walimtetea Mtume na wakamkinga Mtume, na sisi lazima tuwatetee kwa kila namna, kwa kutokana na vitimbi na matusi na laana za wale ambao wanawalani. Tunapokuwa tumezungumzia mlango wa ikhtilafu ulama na ittifaqu ulama, tunazungumzia katika ile ikhtilafu ambayo inafaa, siyo ikhtilafu ya kuwatusi masahaba tukanyamaza. Ni lazima tuzipase sauti zetu, ni lazima tuzinyanyue sauti zetu kuwatetea wale ambao aliwatetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwatetea wale ambao walimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiwa katika hilo tunawafuata maimamu wetu waliopita. Imamu Shafi'i rahimahullah aliwatetea masahaba, Al-Imamu Malik rahimahullah aliwatetea masahaba, Al-Imamu Ahmad bin Hanbal aliwatetea masahaba, Al-Imamu Abu Hanifa aliwatetea masahaba, na maulama wote wakina Al-Imamu Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Sufyan Ath-Thawri, wote hao walikuwa wanawatetea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika swala zima ya ikhwata la kutahadhari tusije kuingia katika makundi 72 atakayoingia motoni, na ili tubakie kwenye kundi moja ambalo ni alfirqatun najia, kundi ambalo litaokoka, nalo ni kundi ambalo linashikamana na Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili tuweze kubakia hapo, ni lazima tuangalie mafundisho ya maimamu wetu. Halifai, na sisi ni lazima tueleweshane, tufundishane, tuseme kwamba maimamu wetu, maimamu wa Shafiia na maimamu wa Kiislamu wametuambia kundi fulani halifai. Tukimwangalia Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i al-Muqaddimi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, akiwa anatutahadharisha kuhusiana na kundi la Shia, anatutahadharisha kwamba tusiwe Shia. Imamu Shafi'i rahimahullah, hilo si kwamba alinyamazia ya ikhwata, si kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala alikaa katika majlisi zake akanyamaza akawa hajazungumza. Sisi itakapokuwa tumenyamaza tukasema kwamba tusitahadharishane na yale makundi ambayo ni potofu kama kundi la Shia Ar-Rafidha, kama makundi ya makhawariji, tukawa hatujatahadharishana na makundi ya makhawariji ambao wanatoka kwa lengo la kuondoa amani, hapo tutakuwa tumepotea. Tusipotahadharishana na makundi ya Al-Shabaab, makundi ya Al-Qaida, basi damu zitamwagika, itakuwa ni fujo, hatutoenda. Na haya masala ipo siku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika sehemu yoyote tutakuja kuyabainisha, tuonyeshe umuhimu wa kulinda amani, tutakuja kuonyesha pia jihadi iliyokuwa sahihi. Kwa sababu Waislamu mtu anaweza kuuliza kwamba ikiwa hii jihadi ya Al-Shabaab sio jihadi, sasa jihadi ina maana hakuna jihadi sahihi iko, lakini sio jihadi ya Al-Shabaab, sio jihadi ya Al-Qaida, sio jihadi ya kufanya uvamizi katika mahoteli au katika supermarket na kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Lazima swala hili tulifahamu kwamba tujue nini usahihi wa jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Qur'ani inasemaje jihadi na utaratibu wake, tuangalie Sunna inasemaje jihadi na utaratibu wake, tuangalie pia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wakina Imamu Shafi'i rahimahullah wanaisemaje jihadi na nini utaratibu wake, kwa sababu masala haya yote yameandikwa kwenye vitabu vya fiqh, yameandikwa kwenye vitabu vya hadithi, lakini pia yameandikwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote yapo. Qur'ani haina upungufu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina upungufu. Maneno ya maulama yapo katika kubainisha maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila jambo liko wazi. Tutakapokuwa tumevishabikia vikundi hivi vya Khawariji, basi tuelewe tutakuja kumwaga damu, tuelewe hatutaweza kuswalia msikitini, lakini haya masala tuyawekee kikoro. Ipo siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukipata fursa tutakuja kuyaelezea insha Allah. Leo tuangalie swala zima la tahdhiri ya Imamu Shafi'i rahimahullah na wale maimamu waliomfuata Imamu Shafi'i rahimahullah, kama akina Imamu Al-Ghazali na al-Imamu Ibn Kathir na al-Imamu Razi Tuwaoneje kwamba wanasemaje kuhusiana na swala zima la kikundi cha Shia au Ashiatu Rafidha, dini ya Shiatu Rafidha wanaisemaje? Yani kwa maana tunaulizana kwamba je, hawa mashia ni wenzetu, ni Waislamu wenzetu au sio? Tuwaulize maimamu, haya mambo yako ndani ya vitabu. Amenukuu al-Imamu al-Baihaqi rahimahullah kwenye kitabu chake As-Sunan al-Kubra mujallad wa 10 ukurasa wa 361, anasema qala al-Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, lam ara ahadan min ashabi al-ahwa'i, sikumuona mtu yoyote katika watu ambao wanayafuata matamanio yao na kuacha Qur'ani na Sunna, akdhaba fi da'wa, ambaye ni muongo katika madai, wala ashadda bisur, na mtu ambaye ni mwingi wa uzushi, anayazua mambo wakati hayapo, min ar-rafidha, kuliko marafidha na mashia. Imam Shafi anaelezea kwamba ukitaka kujua uongo uliokuwa mkubwa, ukitaka kuwaona watu ambao ni waongo, basi mashia. Jambo lolote ambalo watakwambia elewa kama ni uongo. Jambo lolote ambalo watakwambia jua kama huu ni uzushi wa mauzua, wao si wa kweli. Akiwa anaimaanisha Imamu Shafi rahimahullah anna hadha ad-din al-islam, kwamba hii dini ya Kiislam la yukhadhu min ash-shi'ati ar-rafidha, kwamba haichukuliwi kwa mashia. Hii dini ya Uislamu haichukuliwi kwao. Yani mtu asichomoke hapa akasema mimi naenda kwenye hauza ya kishia kwa lengo la kusoma. La, Imamu Shafi rahimahullah anasema haichukuliwi kwa sababu dini inachukuliwa kwa uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yarithu hadha alilma, anairithi elimu hii ya dini, min kulli khalafin udulu, katika kila zama waadilifu wake. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Baihaqi rahimahullah ta'ala na wengineo. Kwa hiyo ili uichukue dini, ichukue kwa ahlu sunnah wal jamaa, ichukue kwa walimu ambao wanasomesha madhhabi ya Imamu Shafi'i, madhhabi ya Abu Hanifa, madhhabi ya Imamu Malik, madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ambayo ni madhhabu ambayo yako chini ya kivuli cha ahli sunnah wal jamaa. Sisi Waislamu na tofauti zetu tuna uwezo wa kuziondoa kupitia Qur'ani na Sunna, lakini ikiwa sisi tukiangalia tofauti zetu zilizokuwa nazo na Mashia, hatuwezi kukutana katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu Qur'ani Mashia wanaona ni pungufu. Mashia wana vitabu vyao, wana kitabu Usulul Kafi, wana Man la Yahdhuru al-Faqih, wana Tahdhibul Ahkam na vitabu vinginevyo, Biharul Anwar wa ma ila dhalik. Hivi ndivyo vitabu vyao. Vitabu vyao sio vitabu vyetu. Sisi tukisema kitabu na Sunna, wao kitabu na Sunna ni kingine, na sisi kitabu na Sunna ni kingine. Kwa wao tunatofautiana hata sehemu ya kukulia dini. Kwa lazima hilo lifahamike. Imam Shafi rahimahullah ta'ala akatahadharisha kwamba hawa watu haifai kuchukua dini kutoka kwao. Pia Imam Shafi rahimahullah akawa katika masala ya kuwatahadharisha watu hawa, akasema hata tujalie mtawala wa Kiislamu katika masharti ya jihadi, jihadi inatakiwa iwe chini ya mtawala, sio chini ya vikundi kama vya Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh na wa ila dhalik. Jihadi inakuwa chini ya mtawala wa Kiislamu. Hakuna mtawala wa Kiislamu, hakuna jihadi. Mtawala wa Kiislamu amekataa kusimamisha jihadi, jihadi hakuna kwa sababu sharti halipo. Ni kama tulivyosema kwamba ili swala yako iwe sahihi ni lazima uwe na udhu. Ikiwa huna udhu na maji yapo na kutayamam huko, ukikataa kutawadha kuswali, swala yako itakuwa sio swala sahihi na itakuwa ni haramu wewe kuswali bila udhu. Tufahamiana ndugu Waislamu. Kwa swala la jihadi linachukuliwa tawala. Mtawala ametoa watu kupigana jihadi, wakashinda, wakapata ngawira, na ndani ya watu waliopigana jihadi ndani yake kuna Shia. Je, Shia anapata ngawira, anagawiwa? Imam Shafi rahimahullah anasema ikiwa ndani ya kundi alilolitoa mtawala kwenda kupigana jihadi, Shia naye akawemo, basi hatapata ngawira kitu chochote.
Imam Shafi rahimahullah ta'ala akasema hatopata. Kwa nini? Kwa sababu mashia wametukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sharti la kupata ngawira lazima unawaombea rehma, unawaombea maghfira masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Anasema Imam Shafi rahimahullah ta'ala kuhusiana na mshia ambaye anahudhuria vita, anasema la yu'ta min al-fai'i shay'a, hatopewa katika ngawira kitu chochote. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lamma dhakara ayat al-fai'i, alipokuwa ameitaja aya ya ngawira, thumma qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, akawataja wale wanaopokea ngawira, miongoni mwao walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada ya masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yaquluna rabbana, wanasema ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu ambao wametangulia katika imani. Swali linakuja, ni akina nani ambao wametangulia katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhu, ndio waliotangulia kumwamini Mtume. Kwa hiyo sisi ni lazima tuombee msamaha, ni lazima tuombee maghfira. Katika kuombea maghfira, hilo ni sharti la kuweza kupata ngawira zinapokuwa zimepatikana. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala anasema man lam yaqul biha lam yastahiq, yule ambaye hajawaombea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maghfira, akawa anawatusi, anawatukana, anawakebehi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatostahiki kupata nini? Kupata ngawira. Akabainisha kwamba hapa Rafidha Shia hatopata kwa sababu yeye anawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo ni wajibu ndugu Waislamu kwetu sisi kuhusiana na masahaba ni kuwafanyia ihtiram, ni kuwapenda, kama alivyosema al-Imam Tahawi rahimahullah, mwanachuoni wa karne ya 4, Imam Tahawi ambaye yuko katika madhhabi ya Imam Abu Hanifa rahimahullah, anasema wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sisi Waislamu tunawapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, wala nufarrit fi hubbi ahadin minhum, na wala hatupuuzii kumpenda mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatumfanyii uadui yoyote katika masahaba na kujiweka naye mbali. Wa nubghidhu man yubghidhuhum, tunamchukia mwenye kumchukia sahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhu, na vile vile tunamchukia yule ambaye anamtaja sahaba kwa ubaya, ambaye hamtaji sahaba kwa khairi pia tunamchukia. Wala nadhkuruhum illa bikhairi, na wala hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda masahaba ni dini, ni iman na ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, ni unafiki na ni kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu ya ikhwata kwamba awapende masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili aweze kuingia katika ile aya ambayo imetajwa katika surati al-Hashr, kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapata ngawira. Jambo la tatu, haifai, Imam Shafi rahimahullahu ta'ala anatubainishia kwamba haifai kukutana katika dini, kufanya mambo ya dini tukiwa na wao mashia. Tukilisema hilo kwamba haifai kuwa na mashia katika swala la dini, watu wanasema kwamba hapana, mnataka kuvunja amani. La, sisi tunapokuwa na Wakristo, tunapokuwa na watu wa dini nyingine, tunaweza kufanya miamala mingine ambayo sio miamala ya dini. Tunaweza kufanya miamala mingine ya kibiashara, tunaweza kufanya miamala mingine ya kijamii tukiwa nao, lakini sisi hii tunaibainisha kwamba mashia hatutakiwi kuwa nao katika jambo la dini. Ni jambo ambalo haliwezekani. Katika mambo ya jamii sisi sote tuko chini ya kivuli cha bendera ya jamii. Katika mambo ya dini tuko chini ya kibendera, tuko chini ya bendera ya Qur'ani na Sunna na mafundisho ya maswahaba. Waislamu wote inabidi tuwe hivyo. Maswahaba wanazifikisha kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama Anatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwakataa maswahaba tutakuwa tumeweka geti kubwa ambalo haliwezi kutufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Njia ni nyingi, njia ni nyingi. Kuna njia ambayo imechorwa maswahaba na Mtume, na kuna njia nyingine ambazo zimechorwa makundi mengine ambayo sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayefuata njia ya maswahaba itamfikisha kwa Mtume, na atakayefuata njia ya Mtume inamfikisha kwa Allah. Atakayefuata njia nyingine ambazo sio njia za Mtume sallallahu alaihi wasallama zitamfikisha sehemu ambayo sio. Maashara almuslimin, tufahamu kwamba Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala akawaelezea mashia, akawa anawataja katika majalisi zake, akawa anawataja katika darasa zake. Alikuwa hawataji kwa wema, alikuwa asema mashia ni wenzetu, alikuwa asema mashia kadha, alikuwa anasema kwamba mashia ni sharu uswaba, kwamba mashia ni viumbe shari. Mtume sallallahu alaihi, Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alikuwa anapowataja mashia anawatia dosari. Tumwangalie al-Imam Yunus ibn Abdul A'la ambaye ni mwanafunzi wake Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala katika wanafunzi wa Misri. Kama tunavyofahamu, Imamu Shafi ana wanafunzi Makka, ana wanafunzi Baghdad, Iraq, na pia alikuwa na wanafunzi ndani ya Misri. Na wanafunzi wa Misri ndio ambao wamenukuu madhhabu ya Imamu Shafi'i, al-madhhabu al-jadid, madhhabu ambao ni mapya, na wanafunzi wa baada yake walinukuu al-madhhabu al-qadim. Huyu al-Imam Yunus ibn Abdul A'la anatunukulia madhehebu ya Imamu Shafi'i alipokuwa akiwataja mashia katika majlisi yake, alipokuwa akiwataja mashia katika hutuba zake, alipokuwa akiwataja mashia kwenye mihadhara, alipokuwa akiwataja mashia kwenye munasabati mbalimbali, munasaba wa harusi, munasaba wa kufa, wa ma ila dhalika. Alikuwa je anawataja vipi? Anasema Yunus ibn Abdul A'la rahimahullah, sami'tu ash-Shafi'iyya idha dhakara ar-Rafidha, nimemsikia Imamu Shafi'i rahimahullah anapokuwa anawataja mashia, abahum ashadda al-aib, anawatia dosari, dosari kubwa. Imamu Shafi'i alikuwa anawatia dosari, alikuwa asemi kwamba hawa ni wenzetu, hawa ni wazuri, hawa ni kadha. Alikuwa anawatia dosari Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Fayaqulu Shafi'i rahimahullah, alikuwa akisema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, hum sharru uswaba, hawa ni watu ambao ni waovu, ni watu shari. Sasa haya maneno haya ni maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Tuwe na ikhtilafu tutakapokuwa nazo, lakini haiwezekani tukawanyamazia watu hawa. Tutanyamaziana sisi kwa sisi katika mambo ambayo tumetofautiana, na mambo hayo yanakuwa na khilafu ambazo zimetangulia kwa maulama. Yale mambo ambayo yana khilafu tutatofautiana, na mambo ambayo hayana khilafu ambayo maulama wamekubaliana kwamba haya haifai mtu kuchomoka katika hii ijma, tutabaki katika makubaliano ya maulama wa ahli sunna wal jamaa, maulama wa Kiislamu. Kwa hiyo Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala akatukataza kwamba hawa watu siwe nao. Ikiwa hawa watu ni kundi ambalo ni shari, basi tuelewe kwamba mtu ambaye ni mwadilifu hatakiwi kuwa na mtu ambaye ni shari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alkhabithatu lilkhabithin, wanawake ambao ni waovu huishi na wanaume ambao ni waovu. Walkhabithuna lilkhabithati, na wanaume ambao ni waovu huishi na wanawake ambao ni waovu. Wattayibatu littayibin, na wanawake ambao ni wema wanaishi na wanaume ambao ni wema. Wattayibuna littayibati, na vile vile wanaume ambao ni wema wanaishi na wanawake ambao ni wema. Kwa hiyo Imamu Shafi alipotuambia kwamba hawa ni viumbe shari, akasema kwamba nyinyi mjiepushe na watu hawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatukataza kusuhubiana na watu ambao ni shari. Anasema alayhi salatu wassalam, almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Almaru ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhaliluh, basi kila mmoja amtazame yule ambaye anasuhubiana naye, anachanganyikana naye. Mtazame rafiki, sio kila mtu unamfanya kuwa ni rafiki. Rafiki mwingine atakupoteza. Aswahibu sahib, rafiki anakuvuta, anakuvuta ya ikhwata.
Kwa hiyo Imamu Shafi alipotuambia kwamba hawa ni watu ambao ni shari, akawa anatahadharisha kwamba watu hawa haifai sisi kuwa nao sehemu moja. Alhamdulillah ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanih sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa ba'd. Ikhwata fillah, tunapokuwa tunataka Waislamu tuwe kitu kimoja, ili Waislamu tuwe kitu kimoja, ni lazima tuwe kitu kimoja tukiwa pamoja na wale ambao wanawaheshimu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu atakapokuwa hawaheshimu masahaba ni lazima tumweke pembeni. Anasema al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, ahlul jamaati hum man qaddama Aba Bakrin wa Umara radiyallahu ta'ala alayhima. Watu wa jamaa, watu wa jamaa, watu ambao wanataka wawe kitu kimoja, watu ambao wana sifa ya jamaa ni wale ambao wamemtanguliza Abu Bakri katika mahaba, wamemtanguliza Abu Bakri kwamba yeye ni khalifa wa kwanza, wamemtanguliza Umar katika mapenzi, wamemtanguliza Umar radhiallahu anhu kwamba yeye ni khalifa wa pili. Lakini pia hao watu ambao ni jamaa ni kitu kimoja, hum man qaddama Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma wa ahabba Uthmana wa Aliya, na vile vile wakawa wanampenda Uthman na Ali. Mtu atakapokuwa anamchukia yoyote katika masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyovyote vile atakapokuwa, hatutoweza kumkubalia na wala hatutoweza kumnyamazia. Ni lazima tuzipaze sauti zetu, ni lazima tuzionyeshe hisia zetu kwamba sisi tumechukia vitendo vyake, ama kunyamaza tukasema unajua kadha, unajua kadha. La, sisi tunanyamaza, yeye anaendelea kusema. Tunanyamaza, leo anaendelea kusema. Katika msikiti wa jirani mnaofahamu kwamba hutuba mbili zilizopita ilikuwa ni kuelezea masala mazima ambayo yako kinyume na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwapunguza sifa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila Ijumaa ukifuatilia hutuba zao utakuta hutuba zao ni zenye kuwadogesha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kwenye hutuba zetu lazima tuwataje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwanyanyue daraja kama vile alivyowanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyowanyanyua daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maimamu wetu. Pia jambo ambalo maulama wetu wametahadharisha kuhusiana na Mashia, baadhi ya maulama rahimahumullahu ta'ala wamewakufurisha Mashia kwamba si wenzetu, kwa sababu Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili nikisema kwamba maulama wetu wamewakufurisha haina maana kwamba wao Mashia wao sisi wanatuona tu katika haki, la. Mashia na wao wanatuona sisi tumepotea. Mashia wao wanatuona sisi tutaingia motoni na tutotoka. Tumefahamiana kauli ambayo ni mashuhuri na kauli yenye kutegemewa katika dini ya Kishia kwamba sisi ambao si Mashia kwamba sisi ni makafiri, sisi ni najisi, sisi ni watoto wa zinaa. Haya mambo yote yako ndani ya vitabu vyao. Sasa mtu usije ukajitia kwamba ukaonyesha kwamba wewe na Mashia hamna tatizo. Elewa huyu anataka kuvute. Shia anapokuwa anakupa kilo 2 za sukari au kadha, anakupa pesa, anakupa bahasha, anataka kuvute, anataka kuondoe katika hii dini sahihi ya masahaba ambao wameipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akuingie kwenye dini ya Mayahudi. Kwa hiyo hilo lazima tulifahamu. Tumnukuu mmoja katika Mashia kama alivyotaja katika Al-Anwaru Nu'maniya mjalladi wa pili ukurasa wa 278. Huyu mshia anaelezea kwa maana ya maneno yake, anasema inna shi'ata la yajtami'una ma man ya'taqidu bi khilafati Abi Bakr wa Umar wa Uthman. Mashia wao hawakusanyiki, hawawi kitu kimoja na yule ambaye anaitakidi kwamba Abubakar ni khalifa wa kwanza, Umar ni khalifa wa pili, Uthman ni khalifa wa ngapi? Wa tatu. Wewe ukiwa na itikadi hiyo kwa mashia, wewe ni kafir.
Kwa hiyo hilo lazima tulifahamu. Wao mashia wanatukufurisha sisi, tunaanza kutafuta vichochoro vya kuweza kuwatafutia namna. La, maulama wetu wamenukuu kwamba wao mashia ni makafiri kwa sababu wanatukufurisha sisi Waislamu. Lakini pia sehemu nyingine ameelezea katika maana ya maneno yake katika Al-Anwar an-Nu'maniya katika mjallad wa pili ukurasa wa 206, anaelezea huyu huyu Ni'matullah al-Jazairi, anasema alladhi yuqaddim, yani maana ya maneno yake, alladhi yuqaddim Abu Bakr wa Umar wa Uthman fi al-khilafa, yule ambaye anamtanguliza Abu Bakri na Umar na Uthman katika ukhalifa, fahuwa kafirun najisun, huyu ni kafiri na ni najis, biijma'i ulamai al-imamiyya, kwa makubaliano ya maulama wa Kishia. Kwa hiyo wewe ukiitakidi kwamba Abu Bakri ni mtawala wa kwanza, Umar wa pili, Uthman wa tatu, Ali wa nne, wewe kwa mashia, upande wa mashia utaingia motoni, wewe ni najisi, wewe ni mushrik, wewe haufai. Pale anapokuwa anakuambia unajua sisi Waislamu ni kitu kimoja, ni ule uongo alioutoka Imam Shafi kwamba wao ni waongo. Wao ni waongo, wanafanya mambo haya kwa lengo la kutaka kutuingiza katika dini yao. Anasema Al-Imam Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, Fakhruddin Ar-Razi ambaye anafahamika ni imam katika maulama wa Kishafi'i, innal ulama, hakika maulama wa Kiislam, kafaru rawafidha min thalathati wujuh, wamewakufurisha mashia katika sehemu tatu, katika wajihi tatu. Sehemu ya kwanza, annahum kafaru sadati almuslimin, kwamba wao wamewakufurisha mabwana wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu, Abu Bakr na Umar na Uthman. Wa kullu man kafara musliman fahuwa kafir, kila mwenye kumkufurisha Muislamu mtu huyu anakuwa ni kafir, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba utakapokuwa umemwambia mwenzako kwamba ni kafir, hali ya kuwa yeye si kafir, ukafiri unakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tukiwaangalia wao wanakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hilo maulama wa Shafiia na wengine wakawa wamewakufurisha. Na hiyo amelitaja Al-Majlisi ambaye ni mwanachuoni wa Kishia, akionyesha kwamba yeye anawakufurisha viongozi wa Kiislamu. Anasema Al-Majlisi katika Biharul Anwar mjallad wa 30 ukurasa wa 399, anasema innal akhbara, hakika habari ambazo zimepokelewa na Mashia ambazo zimeandikwa kwenye vitabu vya Kishia, dalatun ala kufri Abi Bakri wa Umar, zinajulisha juu ya ukafiri wa Abu Bakri na Umar. Ina maana anaonyesha kwamba Mashia wanamkufurisha Abu Bakri na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini pia kwenye kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya Qur'an kwa mujibu wa Mashia, sisi Waislamu kitabu chetu ambacho ni sahihi baada ya Qur'an ni Sahihi Bukhari na Muslim. Wao kitabu chao ambacho ni sahihi baada ya Qur'an kuna kauli mbili, kauli kwamba ni Nahjul Balagha na kauli kwamba ni nini? Ni Usulul Kafi. Kwenye kitabu hiki Usulul Kafi wao wanasema kwamba, ananukuu Al-Kulaini. Al-Kulaini ananukuu katika Ar-Rawda min al-Kafi mjallad wa 8, anasema inna an-nasa adu, hakika masahaba walirudi baada ma qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, baada ma qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahla jahiliyatin, hakika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walirudi kwenye ujahilia baada ya kufa Mtume. Anaelezea kwamba baada ya kufa Mtume, ina maana masahaba wote wamerudi katika ukafiri. Ina maana sisi dini yetu tumeichukua kwa makafiri. Sisi Waislamu dini yetu hapa Tanzania na sehemu nyingine tumeipata kupitia dawa ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake aliyolingania ilibakia ndani ya Jaziratul Arab na ikaingia kidogo sehemu katika Yemen. Lakini Iraqi ilifunguliwa na Abubakar Siddiq. Sham ilifunguliwa na Abubakar Siddiq ikaendelezwa na Umar ibn Khattab. Furusi Irani imefunguliwa na Umar ibn Khattab. Maeneo mbalimbali kwenda mpaka katika ukuta wa China, kwenda mpaka Turkia, ni miji ambayo imefunguliwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misri imefunguliwa zama za Umar, kuingia Iskandaria imefunguliwa zama za Umar. Kwa maana hapo Uislamu kwa umeingia Afrika. Tunisia imefunguliwa zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mpaka kwenda katika miji ya Spain, Andalus. Yote hiyo imefunguliwa zama za masahaba. Zama za tabiina na wale waliofuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuja baadaye, wao wamefungua sehemu ambayo ni ndogo. Sehemu kubwa katika ufunguzi Wa kuzifungua miji na kuingiza katika Uislamu, kwamba ilifunguliwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo leo hii tunaposema kwamba masahaba wamepotea, ina maana sisi Uislamu tumeuchukua kwa watu waliopotea. Ni jambo ambalo haliwezekani ya ikhwata. Kwa hiyo masahaba walipokuwa wamekufurisha na mashia, ikawa maimamu wetu wa Shafiia na wengineo wakawakufurisha mashia kwa sababu ya kuwakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo maulama wamewakufurisha mashia kama alivyotaja al-Imam Razi rahimahullahu ta'ala kwamba wao kafaru qauman, kama wao mashia wamewakufurisha watu. Nassa Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametamka kabisa kuhusiana na ubora wao. Wamekufurisha na watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kwamba fil janna, kwamba wao wataingia peponi. Akasema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Abu Bakr ataingia peponi, Umar ataingia peponi. Na jambo la tatu ambalo wamekufurisha, ijma'ul umma ala takfiri man kaffara saadati almuslimin, makubaliano ya Waislamu kwamba yoyote yule atakayewakufurisha maswahaba basi huyo ni kafir. Atakayewakufurisha maswahaba huyo ni kafir. Kwa maana hiki ni kitenguzi cha Uislamu. Ukitaka kuwachomoa, ukitaka kuchomoka katika Uislamu, watukane maswahaba. Ukitaka kubakia katika Uislamu, wapende maswahaba, wasifie maswahaba, waheshimu maswahaba, taja sifa zao ambazo ziko kwenye Qur'an, taja sifa zao ambazo amezitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ali radhiyallahu anhu yeye alikuwa na masahaba katika sehemu moja. Hakuwahi kutukana na masahaba, hakuwahi kubezana na masahaba wenzake. Hawa mashia wanadai kwamba wako na Ali. Tunawaambia kwa nini hamtaki kusoma nas, hamtaki kusoma matamshi ambayo yamepokelewa katika baadhi ya vitabu vyenu ambao ndani yake kuna sifa za masahaba? Kwa nini hamzitaji hizo? Kwa nini nyie mnabakia katika laana? Huyu hapa imamu wao Kashiful Ghita ameandika kwenye kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha, akaandika kwamba Ali radhiyallahu anhu hakuzozana na masahaba wa Mtume katika swala la ukhalifa. Anasema Kashiful Ghita katika Aslu Shi'ati wa Usuluha ukurasa wa 123 mpaka ukurasa wa 124. Anasema Kashiful Ghita ambaye ni mshia, wa hina raa, na pale alipoona Ali radhiyallahu anhu anna alkhalifataini, ani alkhalifata alawwal wathani, kwamba makhalifa wawili, anasema nakusudia khalifa wa kwanza na wa pili, Abu Bakar na Umar. Tayib, alipokuwa amewaona badhala aqsa aljuhud, kwamba wametoa juhudi kubwa fi nashri tauhid, katika kuitawanya tauhid, wa tajhiz aljunud, na kuandaa majeshi kwa lengo la kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, wa tawsii alfutuh, na wakawa wanapanua miji ya Kiislamu, sehemu ambazo mtume hakufika wao wakawa wanaenda wanafika. Walam yastathira, akaona kwamba wao hawajajipendelea, walam yastabidda, na kwamba wao hawajafanya dhulma. Bayaa wa salama, Ali hapo alimpa bai'a Abu Bakri na akawa amejisalimisha kwa Abu Bakri radhiyallahu anhu. Qala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Ali radhiyallahu anhu anasema famashaitu inda dhalika ila Abi Bakri, nikatoka nikaenda wakati huo kwa Abu Bakri, fabayatuhu, nikampa bai'a, wanahattu fi tilka alahdath, nikawa nimeingia katika yale mambo aliyokuwa anayafanya, nikasimama na Abu Bakr radhiyallahu anhu hatta zaqa albatil wa zahaka, mpaka batil ikaondoka na ikawa imekwisha. Wa kanat kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah subhanahu wa ta'ala likawa juu kwa sababu ya huyo Abu Bakr radhiyallahu anhu. Walau kariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri. Ali radhiyallahu anhu anaeleza, fatawalla Abu Bakr tilka al-umur fayassara wasaddada wa qaraba. Abu Bakari akayatawalia mambo ya Uislamu, akawa ni khalifa, akafanya wepesi, akawakurubisha Waislamu, akawafanya kitu kimoja. Waqtasada, kwenye utawala wake akafanya uadilifu, sio kama anavyofanya mmoja Ambaye ni msikiti jirani anasema kwamba utawala wa Abu Bakr na Umar na Uthman ulikuwa ni utawala wa dhulma. La, utawala wa Abu Bakr ulikuwa ni utawala wa uadilifu kama alivyosema Ali kwenye vitabu vyao. Waqtasada, Abu Bakr akafanya nini? Akafanya uadilifu. Anasema fasahibtuhu munasihan, nikasuhubiana na Abu Bakr nikawa ninamnasihi, wa ata'tuhu fima ata'a Allahu fihi jahidan, nikawa nimemtii Abu Bakri kwa yale ambayo amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa ni mwenye kujitahidi. Sasa Abu Bakri radhiallahu anhu aonyeshwa kwamba yeye alikuwa ni mwadilifu, na Ali atamka hizi nasu wanaziweka wapi? Kwa nini wanawasema hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wana nini? Ni lazima tufahamu Waislamu kwamba manhaji yetu ya Uislamu ni manhaji ya kuheshimu kitabu cha Allah. Tukiheshimu kitabu cha Allah, tuziheshimu sunna za Mtume, hadithi zake, lakini pia ni lazima tuwaheshimu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wao walimtetea Mtume na sisi tuwatetee, kwa sababu wao wameichukua dini kwa Mtume, wametuletea sisi, wakasema hii ndiyo dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenye kutaka dini ya Mtume ashikamane na masahaba, mwenye kutaka dini ya mtu mwingine awaache masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani masahaba ndiyo ahlu sunnah wal jamaa, masahaba ndio ahlu sunnah wal jamaa, na sisi tunalazimiana na manhaji ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, mambo mengi ambayo huwa tunayasema, huwa tunasema kwamba mtu anapokuwa mathalan ana shida, kwamba ukienda kwa Shia watakusaidia, ukienda wapi watakusaidia. Masahaba wa Mtume walikuwa wanatoa, masahaba wa Mtume walikuwa wanasaidia. Tuitazame vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza mchango msikitini, ametangaza mchango msikitini alayhi salatu wassalam, kwamba watu wachangie, anataka kwenda kupigana jihad fi sabilillah. Maadui wanataka kuingia Madina, Mtume anataka awazuie maadui wasiingie Madina. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hilo washindanie wenye kushindana. Masahaba wakaanza kushindana, kila mmoja kwa uwezo wake. Huyu analeta kibaba cha tende, huyu analeta kadha, huyu analeta dinari, huyu analeta dirham. Akaja fa anfaqa Abdurrahman ibn Auf malan kathira, Abdurrahman ibn Auf akatoa mali nyingi. Wajaa Umar radhiyallahu anhu binisfi malihi, Umar akaja na nusu ya mali yake. Una mali, mtaji wako mathalan una milioni 10, unakata milioni 5 unaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa Abu Bakri bijamii malihi, na akaja Abu Bakari kwa mali yake yote. Unayo milioni 10, unasema hii yote naitoa, na bakia na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamuona Abu Bakari amebeba mali yake yote, anamwambia wewe Abu Bakari, nyumbani umeacha nini? Abu Bakari amesema nyumbani nimemwacha Allah na mtume wake, hajabakisha kitu chochote. Hawa ndio masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna kupewa pewa tukawa tunauza dini ya Allah. Sisi tunatoa, mwenye shilingi 100 anaitoa, mwenye shilingi 1000 anaitoa, kila mmoja anatoa kutokana na uwezo wake. Leo hii ndani ya msikiti kuna feni, umeme unawaka, kuna maji. Haya mambo haya, je, yana mdhamini maalum? Mdhamini ni mimi na wewe, ayuha alikhwa. Sisi ndio ambao tunatakiwa tuidhamini misikiti yetu. Tusiseme kwamba twende waje mashia waidhamini misikiti yetu. Tuna choo kimeharibika, sisi wenyewe tunashikana. Kwani wewe choo chako kinapokuwa kimeharibika nyumbani unafanya nini? Choo chako kikiharibika, unatafuta, unajikopesha, unakitengeneza choo. Kama unavyojikopesha kwa ajili ya choo chako cha nyumbani, vile vile ndivyo ambavyo utajikopesha kwa ajili ya choo cha msikitini. Kama vile ambavyo umeme utazimika msikitini kwa sababu ya bili ya umeme, vile vile utajikopesha kwa ajili ya msikiti kama unavyojikopesha kwa ajili ya nyumbani. Akaja Uthman radhiyallahu anhu, akatoa mali nyingi. Uthman akatoa mali nyingi, akatoa vipandwa vya kupanda kwa lengo la kupigana jihadi. Uthman radhiyallahu anhu akatoa kila kipandwa, anaweka gharama na za mtu ambaye atapigania katika kipandwa hicho. Uthman akatoa mali, akatoa vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallama Akawa anazishika zile mali alizozishika alizozitoa Uthman radhiallahu anhu. Anasema alayhi salatu wassalam, ma dharra ma faala Uthman ba'da al-yawm, hayatodhuru yale makosa atakayofanya Uthman baada ya leo. Yani matendo aliyoyafanya Uthman leo, hata atakapokuwa amefanya makosa baadaye, hayatoweza kudhuru mema ambayo ameyafanya Uthman leo. Leo hii Uthman anatukanwa, sisi tunanyamaza, tunasema kwa sababu wanatupa. Uthman alikuwa anatoa. Uthman alikuwa anapita nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaulizia mama Aisha, anaulizia wakeze Mtume, je, chakula kipo? Anaangalia kwenye store ya Mtume. Wewe ushapita kwenye store ya Imam? Ushapita kwenye store ya shekhe wako? Kwamba je, shekhe amekula au hajala? Je, tushajiwekea kwamba juu ya shekhe ana maisha yake yanaenda vipi? Wewe unakula, unavaa vizuri, unakaa vizuri, shekhe wako anakaa vizuri? Masahaba hawakuwa hivyo. Uthmani alikuwa anapita mara kwa mara kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalia je, store imepungua, anaongeza, anawapa chakula. Mpaka siku moja Uthmani amechelewa, zimepita siku tatu, masahaba wake za Mtume hawana chakula. Mama Aisha anasema kwamba siku tatu hali ya kuwa hatuna chakula, haujawaka moto, hatujawasha moto kupika. Anakuja Uthmani, anapita, anaangalia, anakuta wake za Mtume hawana chakula, anaweka chakula. Sasa na sisi haya ninayasema kwamba lazima tuchangie kuhusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusitegemee kupewa. Nataka nimpeleke mwanangu shule, nampeleka katika shule za serikali kwa sababu sina uwezo kulipia katika shule ambazo zina gharama kubwa. Nina uwezo kulipia, nitamleta kwenye shule ambazo ni za watu binafsi, kwa sababu shule za watu binafsi zinakuwa bei yake ni kubwa kuliko shule za serikali. Nina uwezo namleta kwenye shule, na shule yenyewe naiangalia. Shule Masjidi Salah au Islah nitamleta, lakini shule katika Masjidi Ghadir la, simpeleki. Simpeleki Ghadir kwa sababu atapotea. Nikimpeleka Islah kwa sababu ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, watamsomesha Qur'an, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, watamsomesha na masahaba wa Mtume, atawaenzi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitailinda dini ya mtoto, hata nikishakufa mtoto ataniombea dua kama anavyowaombea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa sa'ira bilad al-muslimin. Allahumma arda 'an as-sahabati ajma'in, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'inna wa la tu'in 'alayna, wansurna wa la tansur 'alayna, wamkur lana wa la tamkur 'alayna, wahdina wa yassir al-huda lana, wansurna 'ala man bagha 'alayna. Allahumma ij'alna laka shakirin, laka dhakirin, ilayka awahin munibin, laka mukhbitin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'na fil firdausi al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.